Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unahitaji nguvu. Unahitaji hii pumzi. Unahitaji huu uvuvio. Usikae mtupu, usikae mpweke katika dunia hii. Mungu ameachilia nguvu ambayo inaweza kubadilisha mambo yote. Soma katika Yohana 14 mstari wa 15 na wa 17, Yesu anaahidi, anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Maana yake alipokuwepo yeye alikuwa msaidizi wa kwanza, si ndio? Alipoona umati wa watu una njaa, watu wanazimia, aliwaambia wanafunzi wake, wapeni chakula. Na wanafunzi wake wakachanganyikiwa, wasema, hawa watu 5,000, hawa wanaume 5,000 wanaokula ugali mkubwa, ambao wameambatana na wake zao na watoto wengi namna hii. Maana idadi ile 5,000 ilikuwa ni ya wanaume. Lakini kama unavyojua katika dunia hii formula ya Mungu ina wanawake wengi na watoto wengi kuliko wanaume, si ndio? Hapo kituhesabu tu kwa haraka haraka, wanaume tuko wachache, wanawake wako wengi. Ukija kwa watoto, watoto wako wengi. Maana yake ni kwamba kama kulikuwa na wanaume 5,000, maana yake hapo tunaongelea kulikuwa na watu zaidi ya 15,000. Zaidi ya 15,000. Kwa sababu ukisema basi wanawake nao wawe sawa na wanaume, maana yake walikuwa 5,000. Okay, ukasema sio wote ambao walikuwa wamezaa watoto, basi wale wenye watoto basi na wao unaweza ukakuta walikuwa 5,000. Wanafunzi walipoangalia wakachanganyikiwa, tutawapaje watu chakula mahali hapa ni nyika, tuko kwenye jangwa. Waambie watu waende wakajinunulie watu chakula kule mjini. Huko ndio kuna kafeteria, huko kule kuna kina mama ntilie, huko ndio kuna mahoteli, watapata chakula. Akawaambia chakula. Mwanafunzi mmoja akamwambia kuna mtoto mdogo hapa ambaye ana mikate mitano na samaki wawili. Akasema leteni. Kwa Yesu alikuwa msaidizi, akabariki ile mikate, akabariki wale samaki, alafu akavimega vipande vipande, wakagawana. Kwa aliwasaidia. Yesu alikuwa msaidizi wa kwanza aliyekuwa akitembea na wanafunzi. Lakini Yesu anawaambia, baada ya kuondoka mimi nitawaletea msaidizi mwingine.